Kimsingi bandari kavu ya Isaka iko hapa kwa ajili ya kuhudumia nchi tano za jirani ambazo ni Burundi, Congo DRC kupitia Rwanda, kuna Rwanda yenyewe, kuna Sudani ya Kusini pamoja na Uganda. Kwa nini inaitwa bandari kavu? Ni kwa sababu hatuna maji, lakini ni mkono endelevu wa kutoka bandari mbili kubwa, ama kutokea bandari ya Dar es Salaam ama kutokea bandari ya Mwanza kwa kutumia njia ya reli. Kwa hiyo kwa sisi hapa, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, tunahudumia nchi tano ambapo mzigo unakuja kwa njia ya reli kutoka Dar es Salaam mpaka Isaka, kisha kutoka Isaka unakwenda kwa njia ya barabara ama kupitia mpaka wa Kabanga kwenda nchini Burundi, mpaka wa Rusumo kwenda nchini Rwanda pamoja na Kongo ya Mashariki, maeneo ya Namoya, Twangiza pamoja na maeneo ya Goma, lakini pia kupitia mpaka wa Mtukura ambapo tunahudumia nchi ya Uganda, kienda juu Guleguru, Kitgum, tunakwenda mpaka Juba ambayo iko Sudani ya Kusini. Kwa kimsingi hiyo ndo kazi ya bandari. Kituo hiki kilifunguliwa rasmi mwaka 1995, lakini ujenzi ulianza kuanzia mwaka 1993 na ikiwa ni mali ya shirika la reli Tanzania. Na sisi kama bandari katika kutanua huduma zetu kuwafikia wateja karibu, tukaingia ubia pamoja na shirika la reli na tukaanza kazi rasmi katika kituo hiki cha Isaka mwezi wa 3 mwaka 2017. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 3 2017 tunatoa huduma za kibandari katika bandari kavu ya Isaka. Bandari kavu ya Isaka ina uwezo wa kuchukua makasha 300 ya futi 20 20 mpaka 350 ambayo nusu yake ni makasha 150 ya futi 40. Tuna stack 3 high, sema container moja unaweka jingine na jingine na kwa matatu, lakini pia tuna gala ambayo ina uwezo wa kuchukua mzigo wa tani 3000 ukiwa umegawanyika katika vipengele viwili, 1500 1500. Tuna uwezo wa kuhudumia makontena au mabehewa 22 kwa wakati mmoja yanapoingia bandarini. Tuna njia mbili za reli, tunaita container line na goods shed line, na kila moja ina uwezo wa kuingiza mabehewa 11. Kwa hiyo katika yale mabehewa 11 yanakuja na mzigo mchanganyiko. Muda si mrefu tutakwenda kuangalia, kwa mfano kama leo tumepokea mzigo wa ngano na pia tuna mtambo ambao unatakiwa ushukie hapa. Kwa hiyo kwa kifupi ndio hivyo. Lengo la sisi kuwepo hapa kikubwa ni kurahisisha utendaji kazi wa bandari kutokea bandari ya Dar es Salaam au kutokea bandari ya Tanga kwa wanaotumia hii corridor tunaita Central Corridor. Kwa nini? Kutoka Dar es Salaam mpaka hapa tuna takriban kilomita 1000. Tukimpakilia mteja makasha 22 akachukulia mzigo hapa, tumeshampunguzia kilomita 1000. Lakini si hivyo tu, wale wateja wanaokwenda nchi za jirani wana package yao ambayo kama wakisafirisha kwa njia ya treni gharama yake ni dola 1610 kwa behewa moja, ambalo anaweza akapakia kontena moja la futi 40 au makontena mawili ya futi 20 kwa uzito usiozidi tani 60. Lakini kingine ni kwamba wale wateja wanaokwenda nchi jirani wana package ya storage, kwamba anaweza akaweka mzigo wake hapa wakati magari yanakimbia na kurudi, kuna siku 7 mpaka siku 14 anaweza akaweka hapa bila kuchajiwa chochote. Lakini cha ziada ni kwamba kwa upande wa reli, japo si msemaji wa reli, lakini nitaongelea kidogo kwenye hiki kipande cha Isaka. Akileta kontena kwa treni mpaka hapa, kuna package ya kurudisha kasha lile lile bila malipo mpaka Dar es Salaam ndani ya hiyo dola 1610. Analeta na mzigo kasha tupu ndani ya siku 7, akileta hapa tunamrudishia tena. Hiyo ndio faida ya kutumia bandari kavu ya Isaka. Kwa kifupi, hiyo ndio historia na shughuli zetu tunazotoa hapa. Pamoja.